Yes, of course tuko na babake na Nono. Inakuwaje?
Ah, kama kawa brother, that's what's up.
Shwari.
Mungu mwema.
Sawa. Nilibahatika kusikiza interview yako moja, uliweza kufafanua why kuna baadhi ya clip za Warrior zimeondoka katika video ya I Wish. Labda kuna in case kwa wale ambao hawafahamu wengine unaweza uka clear the air.
Ni kwa sababu tu alisema hajaonekana vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Haikukukosi labda kwa sababu inabidi irudiwe tena kueditiwa.
Ah, haikunikosi kwa sababu yeye pia ana kitu chake, ni mtu mkubwa sana, sio mtu mdogo yule. Kwa hiyo haikunikosi kwa sababu najua thamani yake na najua alimaanisha nini pia.
Okay.
Yeah.
Ushindani wa muziki wa Bongo Flava kwa Kusah unaonaje sasa hivi?
Haya bwana, iko poa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, si haba. Watu wanaendelea kutoa track kali na mimi nimetoa kwangu kali, kwa hiyo ushindani upo hapo kati, tunaendelea kupambana. Yeah.
Competition iliyopo ni lazima wasanii waongeleane. Utaona huyu anamdisi huyu, huyu naye anamdisi huyu. Kwa Kusah kwake ikoje hii?
Ah, mimi mipango hiyo sina kumdisi mtu kwa sababu na mimi tu mziki wangu najibeba wenyewe na inabidi niufanye huo kila siku pia. Yeah.
Kitu gani kinakupa stress sasa hivi kwenye muziki?
Ah, mimi sina stress, sema tu kitu kinachofanya niongeze bidii ni kwamba watu wengi wanajua kuimba na natoa ngoma kali pia. Yeah.
Sawa. Hivi hii comment ya kuendelea kwamba Kusah ni msanii mkali, sema kama mapenzi anamwangusha. Ikiendelea wago unajikinga vipi Kusah?
Sasa najikinga nini hiyo bunduki au? Si maneno tu hayo. Na sikiza na achana nayo. Yeah, sure.
Okay, sawa. Hivi ikitokea record label imetia ofa nzuri, tuna sign the deal.
Hapana, sina huo mpango wala sija kufikiria.
Record label ya Tanzania ama hata ya kubwa kubwa Afrika, tunazungumzia Warner Music, Sony Music, tunazungumzia Universal.
Ah, my universe huko sawa, huko Tangataa. Ila sio Bongo wala sio East Africa, sina huo mpango.
Kitu gani unakiepuka kwenye record label za kibongo bongo?
Ah, mimi siepuki chochote ila tu mimi nina ndoto za kuwa mkubwa hata kupita ambao washakuwa wakubwa. Kwa hiyo kama una plan na una dream pia inabidi uishi katika ndoto zako. Kwa hiyo na mimi naweza kuwa kama wale na nikawasaidia wengine pia. So kila siku tu nyuma amemvulia watu. It doesn't make sense.
Okay, sawa. Tutegemee siku moja labda kuandaa beef au diss track ya mtu labda, ili mradi tu tupate kitu fulani, kama tunavyoona muziki sasa hivi unavyoenda, lazima tu diss kidogo, beef kidogo, tu pump kidogo ili tuweze kutembea.
We, I wish unaisikia ina diss. Yeah, watu wanapenda muziki mzuri tu. Mimi sina mpango wa diss, mimi sifanyi hip hop. Yeah.
Mahusiano ambayo upo sasa hivi yamekusaidia labda kwenye kupushi kazi zako, sababu unaona kila mtu anaongea vile ambavyo ana feel. Wengine wanasema labda Kusah yupo pale kwa sababu ya kitu fulani. Hii ikoje?
Mpaka wameongea watu na wameona, ina maana mahusiano na yana kitu kwenye huo muziki wangu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yana kitu chake, ananisupport pia na siwezi kulikataa hilo milele, lakini siwezi kuongelea sana kuhusu watu kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake.
Okay. Huwa unajikinga vipi na maneno ya watu? Mtu ambaye anakuongelea vibaya labda kwenye mitandao ya kijamii, kumtukana mwanao, kwa sababu si kila mtu atakuongelea vizuri kwa vile ambavyo anafikiria labda. Unajilinda vipi na maneno?
Hapo hamna cha kujilinda, huwezi kujilinda na maneno, utakuwa mjinga na utakuwa ufanye mambo yako. Maneno ni yapo na hayavunji mfupa wala hayavunji nyama wala hatoi chochote. Kwa hiyo akiongelewa, mimi naruhusu waongee kama ni furaha yao. Yeah.
Nimeona comment ya Wema Sepetu kwenye picha yako anaita baby baby nyingi sana. Nikaa najiuliza, yes.
Baby baby baby. Yeah, baby wangu.
Wema anapita chocho ni
Eh, baby wangu. Baby wangu.
Okay.
Eh.
For how labda to clear the air bwana.
Baby wangu, unajua hivyo tu baby wangu.
Okay.
Watu wakilia kuunganisha matukio bwana Kusah.
Eh. Ndio unganishe sasa hapo baby wangu yule. Mbona nita baby mimi napita baby, kwa hiyo si ni mababy. Baby na baby wake, yeah.
Maana wanasemaga kuna ile kauli kwamba hainaga ushemeji nowadays, kwamba watu wanaruka tu.
Kauli mbona zamani, si kutoka nyumba Manfongo hiyo. Eh, shemeji upo.
Au ushemeji upo?
Upo.
Sawa, to clear the air, hizi fununu ni za kweli kwamba tukupe hongera bwana. Naona pengine mdogo wake yuko njiani kuja, and of course hongera zimekuwa nyingi. Clear the air, ni kweli bana, tayari unakaribia kuitwa baba mwingine?
Ah, mimba ni pembe la ng'ombe alifichiki. So kama ipo wataona. Si kiatu cha familia nikakiweke tena kwenye mitandao na maiki zenu hizi. Eh, mzee wangu.
Okay.
Eh, kwa hiyo kama ikitokea waone wataona, ila sio kitu cha kuexpose sana kwa watu.
Okay bana, sawa, tunaona manager anasema una haraka kidogo. Cha mwisho kwambia watu ambao wanakusupport labda.
Eh bwana, mimi naambia tunawapenda na bila wao hakuna mimi, na niseme tu kwamba nawapenda sana, waendelee kunisupport. Yeah.
Tunashukuru kwa muda wako.
Yes, bana tupata nafasi ya kukutana na one of the best singer kutoka nchini Tanzania, anajulikana kwa jina la Tommy Flavour. Mambo vipi?
Safi kaka, inakuwa mzuka mwingi bro.
Mzuka mwingi. Hongera kwanza kwa bonge moja la show.
Asante sana, nashukuru sana.
Vitu gani ambavyo huwa unavizingatia sana kabla ya kupanda kwenye stage?
Kwanza muonekano, pili maandalizi ya show, the way nilivyoiandaa show. Kingine kikubwa mashabiki zangu, kwa sababu najua bila wao siwezi kufanya kitu kizuri kikaonekana. Kwa hiyo ningependa kuwapa pongezi sana Clouds FM, Clouds TV, mashabiki na wadau wote walioweza kufika hapa. Tumeweza kufanya kitu kizuri na kimeweza kuonekana. Yeah.
Huwa haikupi stress labda kujua una show sehemu fulani, ni vitu fulani ambavyo labda niandae vitu fulani vya tofauti?
Of course inanipa uwaga naandaa muda kidogo kwa kuandaa mavazi, the way show tutavyoiperform. Kama watu wameweza kuona show hii imekuwa different kidogo, imekuwa na dancers, kwa hiyo ni katika kujiboresha katika kukua. Yeah, naweza kusema hivyo. Yeah.
Moja kitu ambacho kilitrend wiki hii kuhusiana nayo ni kile baada ya kupost kwenye Instagram account yako, kwenye Insta story na kusema kuwa kujipa king, wewe ni king wa R&B. Watu wakaanza kudondosha comment zao, wengine wakasema haumjui Ben Pol, haumjui Steve R&B. Ni kitu gani ambacho ulikiangalia mpaka ukasema you are the king of R&B?
Mimi nimezungumzia kwenye generation hii. Katika generation hii mimi ndo next king of R&B, lakini tukizungumzia kina Steve R&B, wao ni making na respect ni making, kwa sababu king haishi mmoja tu akawa king mmoja tu basi, no. Making wanaendelea kwa sababu kila mtu ana utofauti wake, kila mtu ana mashabiki zake na kila mtu ana ufalme wake katika hali ya kujiona ana ukubwa gani. Kwa hiyo binafsi sijataka kumkwaza mtu yote wala sina nia mbaya yoyote. Mtu yote anaweza kujiita king, lakini binafsi kwa mziki wangu nafikiri mimi ni king kwenye mziki wangu. Yeah, king.
Unaposema kwenye generation hii tunajaribu kuunganisha kuwa hata Ben Pol nadhani ni generation moja na wewe.
Hapana. Yeah, generation yake ya nyuma kidogo yule bro ba. Yeah. Hii ni generation nyingine, lakini na respect kila mtu anachokifanya. Yeah.
Umekuwa ukishow kwenye Instagram account yako kuonyesha kuwa kuna ujio labda wa ngoma mpya, lakini kila siku unaongea album mara EP na vitu kama hivyo. Lini exactly inatoka?
Nafikiri nitawapa surprise kabla mwaka kuisha, lakini vile vile watu wategemee mwanzoni mwa mwaka huu inshallah unaokuja, basi albamu yetu kwa sababu iko tayari kazi, tunataka tu kuitoa, lakini kabla ya kuitoa kuna nyimbo nyingi sana nimeshafanya. Kwa hiyo nataka nitoe kwanza package ya nyimbo baadhi kwa ajili ya mashabiki zangu and then nitaiachia album. Album ipo kwa ajili yao. Yeah.
Upo kwenye record label ya Kings Music na of course ni msanii ambaye uko chini ya Alikiba, lakini pia kuna record label nyingine nyingi kwa hapa Tanzania, kuna Wasafi, kuna Konde Music. Nimeona baadhi ya comment za watu wanasema kuwa upushaji wa wasanii wa King Music umekuwa mdogo ukilinganisha na wengine ambavyo wanapush wasanii wao. Hii imekaaje kwani kweli kuwa hampushiwi vile ambavyo labda inahitajika au vile ambavyo mashabiki wanategemea?
Hapana, sidhani. Mimi nafikiri labda tulikuwa kimya muda mrefu, ndio maana kumekuwa na labda ukimya fulani, lakini si kama hatupushiwi, kwa sababu kuna nyimbo zingine tunafanya zinafika mbali, zinafanya vizuri, naona, na mpaka tumefika hapa inamaanisha kuna vitu nyuma tulifanya. So kuna sababu tu labda ya kusema kuwa kimya kwa muda mrefu, naweza kusema hivyo.
Clear the air hapa kuhusu kulikuwa kuna story kuhusu ile ngoma ya Staki Tena ya Alikiba, bado yule msichana alia kulalamika kuhusu ngoma yake ya Doa, and of course hatukumwona Tuma akiongea chochote. Hebu ongea, hebu clear the air hii issue.
Mimi siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu ni kitu ambacho hakiko pro, yani akijakaa hizo issue ni za kazi. Kama ni issue ni za kazi, basi ongee na uongozi, nafikiri itakuwa vizuri zaidi, lakini mimi siwezi kuongea lolote kuhusiana na hiyo.
Okay, cha mwisho kumalizia, project mpya ni lini? Cha mwisho kumalizia tu.
Project mpya very soon inakuja kaka.
Okay, sawa.
Yeah.
Tunashukuru kwa muda wako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.